Kisha kwa darasa hapo hivi tukakaa chini. Mwalimu wa kwanza kuingia alikuwa mathematics. Kaingia ndani. Mimi kwa furaha yangu ndio hii. Akaanza kufunza ati mathematics, akaandika topic money. Nikajua basi. Hapa tutaelezwa stori zote za Eurobond pale ilipotelea. Nikatulia tu, katulia kitako nione. Akaanza mahesabu hapo sijui akaanza kuandika ya kwanza sijui but television set sijui cost 27,000. Otieno wants to sijui get it at higher purchase blah blah calculate the cost. Shaka story za Otis tena. Wanafunzi wengine wako hapo wanakalkulate ni kama wanajua Otis na mimi ndo namjua. Mimi sikuwazigirie, nikaweka kalamu chini, nikaangalia juu, nikaanza calculations. Kitu ya kwanza kusema nikasema tu Otis kwanza haezi nunua TV. Kajua tu hiyo TV Otis aliiba pamoja na hiyo price yake ya 27,000. Nikaanza kuona Otis hapo River Road kwa duka ya TV. Ndio huyo amechukua hiyo TV na hiyo pesa hapa. Ya, ameiba ametoka nje naye anatembea teketeke. Kidogo kidogo watu wengi wakatokea hapo nyuma wenye walikuwa wanamfanyia hiyo haya haya wakimpurchase. Kaendelea hesabu. Kaona tena ndio sasa wakaanza kumtoa teke teke Otieno. Badala ya kupiga right corner hapo Kimathi akaenda na left. Nikajua Otis wewe ni ujinga. Akaenda akaenda akaashiria hiyo TV chini, akapita na kibeti ya madhe ilikuwa na 5K ndani. Kaweka hiyo 27K ndani. Sasa ndio huyo Otis ndio huyo anakuja base yetu Guru Nanak. Bas akafika na hizo pesa, nikaorganizanisha 27,000 na plus 5,000 ni ngapi? 32,000. Hiyo sikukosea, hata mkono ilikuwa juu nikimaliza kupata answer. Kuangalia mbele hivi ni jibu. Kumbe lesson ya hesabu iliisha kitabu, mwalimu wa Kiswahili ndio ako daro sasa. Nikasema siwezi choka bure. Nikaamua hiyo answer, nikasimama nikaenda kuinbox mwalimu wa Kiswahili. Nikamwambia 32,000. Kaniuliza nini? Enda waambie mwalimu wa hesabu.